Aha, hatari. MS the Album, moja kati ya album kubwa ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 25 ya mwezi huu wa tano pale ukumbi wa Mlimani City, na Harmonize bwana ameweza kuvujisha moja kati ya kionjo cha ngoma ambazo zipo katika albamu hiyo ya MS the Album. Ngoma inaitwa No Overthinking akiwa amemshirikisha Savara kutoka katika kundi la Sauti Sol nchini Kenya, ambapo humo bwana wameumiza vibaya mno, vibaya vibaya, kama ambavyo unafahamu Konde, as you know, katika ngoma za kulalamika aise, amelalamika vibaya sana humo kiasi ambacho waliopata nafasi wa kusikiliza kionjo hicho wanasema design kama vile hiyo ngoma labda alimuimbia mzungu wake Sara, wengine labda alimuimbia Kajala, wengine Wolper, kila mmoja vile ambavyo amekuwa akicomment na akihusisha kutokana na kile ambacho amekila kupitia ngoma hiyo na No Overthinking ambayo amemshirikisha Savara Africa kutoka katika kundi la Sauti Sol la huko nchini Kenya. Bwana, MS Album itakuwa ni moja kati ya album bora na kubwa kuwahi kutokea mwaka huu 2024, na Harmonize ameamua kufanya makubwa na maajabu na kufanya ile revolution ama mapinduzi ya muziki wa Bongo Flava ambao ladha hii watu waliikosa kwa muda mrefu sana. Aha, inaitwa Bamiza ni kubamize bwana, au sio bwana? MS the Album nafikiri itakuwa ni moja kati ya album bora ambazo Harmonize ameweza kuzitoa kwa sababu humo ziko kolabo na wasanii wakali na wakubwa ndani na nje ya Afrika, na ziko ngoma kali ambazo zitaenda kutikisa 2025 na 24 na 25 pia, kwa sababu ni moja kati ya album kubwa. MS the Album, enjoy the album, enjoy kionjo, enjoy mziki mzuri kutoka kwa Harmonize Konde Boy Jeshi kutokea Konde Gang Village. Hala.